Kama mlivyoona 278. Hiyo ni mikutano ya hadhara.
78.
Acha ile ya kushtukiza kukagua zahanati, acha ile ya kwenda kwenye zahanati. Siku moja nilikwenda kwenye zahanati usiku pale kina Mapula, usiku saa 3 usiku.
Mm.
Nimeingia pale nikakuta hamna wahudumu, hamna za daktari, hawapo, hamna. Yaani hata akija mgonjwa usiku, taratibu zote zilikuwa ziko zero. Nilifanya kazi yangu nikaweka mazingira mazuri.
Mm.
Kwa hiyo pale Bulima nilikuta jengo wananchi walishachangishwa pale Bulima. Jengo alikufika popote na limedondoka kwa sababu alikujengwa kwa kiwango kizuri. Nilichowaambia wananchi kama ni kuchangishwa wametosha. Tutapambana kwa kutumia nguvu, tutaomba fedha kwa Mheshimiwa Rais, nitapambana kwa fedha zangu kama mbunge, nitatumia mfuko wa jimbo kuhakikisha kwamba zahanati ile tunaikamilisha. Mwaka huu wa fedha nimewaombea fedha, wasiwe na wasiwasi. Kwenye nyumba yao ya mwalimu iko pale barabarani, haijafika hata kwenye lenta, lakini pia na kwenye zahanati yao. Nimeenda hivyo, nimefanya hivyo kwenda pale Iponyangholo. Na kwenye nilikuta wananchi wamechangishwa fedha nyingi, hawakukamilisha jengo lao, limeishia kwenye msingi. Leo nimepambana pale kwa nguvu zangu, wako hapo watu wa Iponyangholo, limeshafika kwenye renta, tumeshafunga renta. Tumeenda pale Chona, tumekuta jengo limekuwa siku nyingi, nimeshalipaua tayari. Tumeenda pale Karama, jengo lao naenda kupauliwa na lenyewe tayari. Tumeenda pale Nimbo, na wenyewe tayari tunaenda kupaua. Tumeenda Nyawishi, tumepeleka milioni 50, tunaenda kupaua. Leo kuna madaraja ambayo lilikuwa daraja limeshindikana na kwenyewe kutoka pale Ibambala linakuja Muliza na kwenyewe lina milioni 611 linajengwa. Kuna daraja inayotoka Mbika kwenda Burungwa pale limepewa milioni 78, lina TARURA nalo linajengwa. Lakini kuna barabara ya Uyogo Kahama, Uyogo Kahama, lakini pia kuna Uyogo Uroa na yenyewe ilikuwa imeshindikana, ilikuwa na mashimo mengi, tayari yenyewe ilishajengwa, tulishamaliza. Tumepewa fedha milioni 530 kwa ajili ya kuzipanua sasa ile njia, sasa kukata ile miti. Lakini pia tuna daraja la Ilangashiga pale Ulewe, nalo lilikuwa limeshindikana toka uhuru. Nenda pale ukaone nondo zimetandazwa kama nyasi pale Ilangashiga. Kwa hiyo madaraja yamejengwa ya bilioni ya fedha kwa kiwango kikubwa. Kuna barabara inayotoka Nyamilangano inapita Ngokoro inaenda Butibu mpaka Bugomba A Burungwa, na kwenyewe inajengwa kwa kiwango cha moramu na yenyewe iko TARURA. Lakini tuna barabara nyingine inayotoka Nyambeshi Nyankende inakuja Nyambeshi, inakuja Bunanda, inakuja Imarabupina, inakuja Kalo, inaingia Murungu mpaka Burungwa, inakuja Sabasabini, inaungana na Nyandekwa. Na kwenyewe nimeiombea TANROADS. Ikiwa Mungu akipenda msimu ujao tutaipandisha na yenyewe itengenezwe kwa kiwango cha TANROADS. Kwa hiyo tuna barabara ya kutoka Mpunze kwenda Igwamanoni, na yenyewe ina changamoto, tumeipandishia tuta, tumeiombea moramu na yenyewe itengenezwe kwa kiwango cha moramu ili wananchi waendelee kuunganishwa kwa barabara za uhakika kwa wananchi wa Ushetu. Lakini hizo nimesema ni moramu, tuna rami. Mpaka sasa tuna kilomita 5.7 pale Nyamilangano, nenda Uyogo kuna kilomita 1, nenda Uroa na kwenyewe tunaweka kilomita 1 ya lami. Kwa hiyo tunaenda mwakani, mwaka huu tunaoanza wa fedha, tunaenda kupachika kilomita 1 pia pale Burungwa. Kila kata tunaenda kuiwekea kilomita moja moja ya lami ili kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya biashara usiku na mchana. Tunaenda kuijenga Ushetu.
Juma, wakati umeuliza swali kuhusiana na barabara za TARURA ama TANROADS, kuna jambo moja nafikiri mheshimiwa atakuwa analikumbuka. Kama sikosei ilikuwa ni Burungwa ile, kama sio Burungwa ni Bagwe, lakini ilikuwa ni Burungwa kwenye harambee moja ya kanisa ilifanyika. Kuna mtoto mmoja alisimama na akazungumza kuridhishwa na namna ambavyo imewasaidia kujenga daraja. Anasema aliwahi kukwama pale na familia yake, ilikuwa ni Bugomba B, right?
Ilikuwa Bugomba B.
Na mpaka watoto wanaimba yale ambayo unayafanya, wanayaona kwa maana hiyo. Hawa watoto fadhila zao ni ipi hasa kwenye eneo la elimu?
Watoto wale tunawajengea madarasa. Tunawajengea madarasa. Kwanza fadhila yao ni kuaisha madaraja yaliyokuwa na watesa kushindwa. Kwa hiyo mtoto alisema yeye alishinda kwenda kanisani.
Nakumbuka.
Alikuwa anaenda kusali, wanaenda watoto pale parokiani Huruma ya Mungu, parokia Huruma ya Mungu Burungwa. Wakaenda, wakati wa kurudi daraja limejaa, hakuna pa kupita.
Yeah.
Amekuja kwenda mara nyingine Kahama, amerudi akuta nondo zinatandazwa. Akasema lile daraja umelikomesha. Kwa hiyo mtoto anakumbuka ambapo alikuwa anateseka. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watoto sisi fadhila yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuwatengenezea elimu, madarasa yanajengwa kwa kiwango kikubwa. Tuna shule nyingi mpya, tuna shule sasa hivi tumepewa milioni 603, tunajenga shule ya Makongoro, shule ya Burungu imetapika, tumeongeza shule, tumezalisha shule nyingine, lakini tumepewa bilioni 1 na milioni 600, tunajenga shule ya vipaji maalum ambayo inajengwa moja katika mkoa wa Shinyanga, inajengwa pale Nyamilangano. Watoto waliokuwa wanaenda Arusha, watoto waliokuwa wanaenda Moshi, Tabora Boys hawataenda tena.
Wale wa kule kutoka mikoa mbalimbali wataletwa Ushetu, ambao shule imeshaanza tayari utekelezaji, fedha zipo, mkandarasi yuko site pale Nyamilangano, ni shule ya bilioni 1.6. Lakini pia tumezalisha shule ya Ngilimba, tumetapika Ulowa, tumeongeza shule nyingine ambao tayari na yeye milioni 603. Lakini tunaenda kupandisha shule ya Mweri form 5 na 6, tumepewa milioni 159 awamu ya kwanza. Madarasa yanaongezwa, mabweni yanaongezwa, bwalo la wanafunzi linajengwa, tumepewa milioni 200 zingine. Tunaenda kukamilisha vyoo na maeneo mengine, tunaanza form 5 na 6 ya pili. Lakini pia 770 pia tumepewa milioni 248 na kwenyewe tunaenda kujenga form 5 na 6 nyingine ya 4, ya tatu sasa Ushetu. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha na yenyewe tumepewa pale, ujenzi unaendelea. Lakini pia tumepewa milioni 170, tumeongeza madarasa shule ya Chambo ambao pia na yenyewe ukifika pale kama vile ya form 5 na 6 milioni 200 zimepewa 22. Nenda pale Cherehani Sekondari, shule mpya ya kisasa iko pale kata ya Ubagwe. Lakini nenda tuna milioni 470 pale kuandikwa Elias, tumeipa jina la kuandikwa kumwenzi mzee wetu, iko pale Kisuke. Lakini tumepewa milioni 100 nyumba ya mwalimu 2 in 1 tunajenga pale. Hizo ni shule za sekondari ambazo nakutajia.
Naam.
Lakini pia tumepewa pale Igunda milioni 159 pale Mweri pale nani Ukune na kwenyewe tumeongeza milioni 400 kwa ajili ya kuiboresha shule ya form 5 na 6. Ukifika pale sasa ni ya kiwango. Na ufaulu niliwaambia walimu, mahitaji yenu mliokuwa mnahitaji katika shule zenu zote za sekondari tumewapa fedha za kutosha. Tunahitaji wanafunzi ufaulu uongezeke.
Okay.
Tumefaulisha kwa kiwango kikubwa sana Ushetu. Tulikuwa na division 1 wakati mwingine 2, 3 kwa wilaya halmashauri nzima. Mwaka huu tu ambao tumeumaliza division 1 peke yake tumepata 68, 69 division 1 tumeongoza. Lakini tuna division 2 tumepata 243 division 2, division 3 388. Kwa hiyo ni kiwango ambacho tunapandisha elimu. Nilikaa na walimu wote wa sekondari nikawapongeza. Tulikuwa na mkurugenzi wangu Hadija Kabojela, tumekula nao chakula, tunaenda kufuta zero Ushetu msimu unaokuja. No mkakati tuliojiwekea. Na mimi nimewaambia tukizifuta zero Ushetu tunaenda kupeana zawadi nzuri za ili angalau kuwapa motisha walimu. Lakini sio hicho tu, tutaishia kwenye elimu. Lakini nimekutana na waganga wa tiba asilia wote.
Kabla hujafika kwa waganga wa tiba asilia, mheshimiwa, tuwe radhi kidogo kabla hujafika huko. Wakati unazungumza fedha nyingi ambazo umezipigania na zimekuja kwenye halmashauri yako ni za kujenga madarasa mapya, nimesikia hivyo. Lakini kuna wakati kuna malalamiko, kuna baadhi ya shule hasa za msingi ambazo zimeundwa miaka mingi sana imepita.
Tangu uhuru huko.
Miundombinu ikawa haieleweki. Unakuta shule haina sakafu.
Zinaitwa shule kongwe.
Shule kongwe.
Kongwe nilikuwa na utaratibu wa kuomba fedha za boost. Mwaka jana nimepewa bilioni 1 na milioni 88. Tukajenga madarasa 25, shule zetu za sekondari kuzibadilisha, lakini pia tukajenga shule, tukaibadilisha shule ya Ubagwe pale Burungwa.
Ndio.
Inaitwa iko pale inaitwa shule ya msingi Ubagwe, iko Shaka. Tayari tulipeleka milioni 145. Fika pale ushuhudie madarasa. Ile shule ya mwaka 54 leo ni mpya. Watoto pale ukifika wanapigia picha. Vioo vimetandazwa pale. Lakini pia tumeibadilisha shule ya Kundikiri. Mwaka huu mwingi umepita pale kuifungua. Na kwenyewe milioni 100. Shule ile ya toka mwaka 70 na shule imekuwa ya kisasa pale.
Ndio.
Wamesoma viongozi wetu pale. Lakini pia tumeenda kuibadilisha shule ya Mitonga. Tumepeleka milioni 80. Tayari shule pale ni mpya, vioo vya kisasa. Tukaenda kuibadilisha shule ya Ilomelo, milioni 100 tumepeleka pale. Na kwenyewe imebadilishwa ya kisasa. Hizo ni nakupa shule mpya ambazo shule kongwe zimeboreshwa.
Ana.
Lakini tumeenda kujenga madarasa shule mpya ya kisasa mbili ziko pale Ulewe. Tumepeleka bilioni 100 na bilioni 1.2 na kwenyewe imeshakamilika na imani ulishafika pale ukashuhudia.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni naongea shule ambavyo mpya. Bado yale madarasa ambayo yamebadilishwa, yameboreshwa katika shule za kawaida zile za msingi. Kwa hiyo mapinduzi makubwa ya kielimu katika jimbo la Ushetu upande wa elimu shule ya msingi na sekondari yanaenda kubadilika. Hatutamaliza vyote. Ndio maana nikasema nina miaka mitatu, sijamaliza hata miaka mingapi, lakini maboresho na fedha zilizoingia ni mabilioni ya fedha. Kwa hiyo niwaendelee kuomba wananchi kuwa wavumilivu. Kuna maeneo inawezekana hatujafanya vyema, yapo, tunakiri na Maeneo mengi nimefika, nimeshuhudia kuna baadhi ya shule, lakini tunaendelea kuziombea fedha kwa awamu kwa awamu, kwa sababu nchi ni kubwa, lakini pia mahitaji ni mengi.
Okay. Kwenye masuala ya elimu hapo, tukibakia hapo, mbali na miundombinu mingi mizuri ambayo umeitengeneza, umejaribu kuitengeneza kule Ushetu, kuna namna moja ama nyingine, vipi umeweka mikakati labda pengine kufikiria kuwalinda zaidi watoto wa kike kwa kuwepo kwa mabweni ya shule? Kwa sababu moja ya changamoto ambayo najua Ushetu ipo, baadhi ya maeneo watu jiografia yake wametoka tofauti tofauti, maeneo ya mbali, changamoto kwa watoto wa kike kupata udanganyifu njiani na kukashia masomo yao. Mipango ikoje kupata mabweni mengine? Najua yapo, ila kuongeza mengine.
Na imani hata mwaka jana nilifanya harambee ya kumkomboa mtoto wa kike Ushetu. Tulifanya harambee pale shule ya sekondari Igwamanoni baada ya kukuta watoto wa kike wanatoka maeneo mbali, wanatoka Kipangu, wanatoka Ngomanyiri, wanatoka Ufuko, kuna eneo linaloitwa Ufuko huko kitongoji. Kwa hiyo maeneo ambayo ni mapori yale. Kwa hiyo tumepambana pale tukafanya changizo, tumemaliza, tunaenda kumaliza bweni pale. Limeshafungwa lenta, lakini tumepeleka milioni 23, tunaenda kupaua lile na kulimalizia. Lakini pia bado tumejenga bweni pale Chona na kwenyewe tunaenda kulimalizia, tumepeleka milioni 50. Tumepeleka bweni la Chambo pale na kwenyewe tunaenda kulimalizia. Lakini pia bado pale shule nilizowasomea form 5 na 6 tunaenda kuwekea mabweni zote zile shule ili kuhakikisha watoto wa kike kwenda. Lakini sio watoto wa kike peke yake.
Hadi wa kiume.
Sisi tunaenda kuokoa na watoto wa kiume na wawe na hosteli zao na watoto wa kike hosteli zao. Shida yetu sio kuwaokoa tu. Kwa sababu tunapookoa mtoto wa kike tusimsahau mtoto wa kiume. Na yenyewe anahitajika asaidiwe. Wapo mahala ambao watoto wa kiume wanahitaji msaada, wakae pale, wakae pamoja, wafundishwe pamoja, ili tunahitaji ufaulu na madaktari waongezeke katika jimbo la Ushetu.
Sahihi.
Idahina pale kuna bweni inajengwa na yenyewe tumepeleka fedha ili kuhakikisha kwamba linakamilika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo shule nyingi za sekondari tunaenda kuzipendea mapinduzi ili watoto wa kike na wa kiume wanapoenda shule wasihangaike tena kwenda nyumbani. Akirudi nyumbani hata sio kumuokoa tu kwa mambo mengine ya ukatili. Akirudi nyumbani shughuli ni nyingi, atapelekwa kuchunga, atapelekwa kuvuna tumbaku, atapelekwa kulima viazi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba pia wazazi, wacheni watoto wasome, wacheni watoto waende shule, wacheni watoto wakaandike historia, wacheni watoto wakatimize ndoto zao ili waje waliongoze na kulihudumia taifa hili. Linawahitaji kwa kiasi kikubwa sana. Nimesaini mkataba.
Ndio.
Mkataba wa bilioni 13. Sijui mnanipata vizuri?
Ndio.
Ikiwemo ujenzi wa daraja la Ubagwe lenye urefu wa mita 40 na tuta la barabara lenye urefu wa mita 300 katika barabara ya Mwabomba Bugomba A Igombe River kilomita 54.4. Kwa hiyo ile daraja la Ubagwe ni sehemu ya madaraja niliyoyasaini juzi yenye bilioni 13. Bilioni 4, narudia tena, bilioni 4.14 na milioni 142 192,341 na senti 65 zinaenda Ubagwe. Kwanza, utaratibu wa kusaini mikataba unasimamiwa na chama kikuu cha ushirika kilichopo eneo husika. Kwa Kahama tuna Kahama Cooperative Union, ndio wasimamizi wazuri wa vyama vya ushirika. Lakini pia kuna halmashauri chama kilele, yani kuna chama kilele cha wakulima wa tumbaku ambao kwa sisi kwa upande wa Tanzania tunaitwa TCJE, ndio inayosimamia vyama vyote.
Naam.
Lakini pia kuna halmashauri ya tumbaku, Tobacco Council. Wale ndio wanakaa na wanunuzi mle kukubaliana sasa kwamba bodi ya tumbaku imo ambao ni serikali, mwakilishi wa serikali, wanunuzi wamo, wakulima wanawakilishwa na viongozi wa union. Sasa kukubaliana ni utaratibu upi utatumika mwaka huu katika swala la mikataba. Wanakaa, ni vikao ambavyo vinakaa na wadau wanakubaliana. Wanapokubaliana kule, viongozi wa union sasa wanakuja kuwatangazia wakulima wao huku kwamba mwaka huu utaratibu utakuwa hivi wa mikataba, lakini pia na pembejeo utakuwa ni huu. Na aliyesaini mkataba wa kuleta mbolea kwa wakulima wote ni fulani bini fulani. Na imani viongozi wa ushirika wa upande huo wameshafanya kazi yao. Sijapata taarifa rasmi ya kutoka kwa viongozi wa ushirika kwamba utaratibu wa mikataba ukoje, kwa sababu lile ni swala ambalo liko kwenye technical committee ya halmashauri ya tumbaku, ambako sasa kule mimi siingii. Mimi sasa nabaki kwenye siasa huku. Sasa kama nilalamiki sasa limekuja kwamba tumelazimishwa, ni mimi nitawasiliana na viongozi wa union tujue, tukae kwamba tukubaliane, wananchi wangu wao ni wananchi wao, wao ni wakulima wao, lakini pia mimi ni wapiga kura wangu. Tukae tujadiliane sasa ni utaratibu upi mwaka huu ambao umekubalika kwa swala la mikataba na kwa nini walazimishwe kusaini kwa kampuni ambao wao hawajalizia. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kukaa na kukubaliana. Kwa sababu swala la mikataba Ni swala la kukubaliana pande zote ngapi?
Pande mbili.
Pande zote mbili.
Naam.
Kwamba mkataba huu una mapungufu haya. Mkataba huu tuuboreshe kwa utaratibu huu. Lazima wakae na wanachama wao katika mikutano ya hadhara, wakubaliane ili mwisho wa siku wafanye jambo ambalo litawaletea tija wakulima, lakini pia na mnunuzi limpe manufaa yake, lakini pia na mnunuzi na serikali yetu kwa ujumla, kwa sababu mkulima ni muhimu na mnunuzi naye ni muhimu. Kumbukeni kuna mwaka tulikosa wanunuzi. Hilo tusilisahau. Tulikosa wanunuzi kabisa, tukabaki na kampuni tatu. Premium ambayo ilikuwa inanunua maeneo ya Chunya na Katavi, lakini kwa upande wetu tulikuwa na Alliance One, tukabaki na JTI. Wakulima wakawa wanapangiwa uzalishaji. Ukiwa na uwezo wa kuzalisha kilo 10, unaambiwa zalisha kilo 4. Mwenye uwezo wa kulima heka 5, wewe lima heka 2. Tumetoka kule. Serikali ya awamu ya tatu imefuta kodi zote kwa wanunuzi. Imeondolea tozo zilizokuwa wametozwa makampuni, ikawafutia. Wakaingia wanunuzi wamejaa. Sasa masuala mengine yaliyobaki ni machache sana ambayo tunaweza tukakaa tukakubaliana, tukarekebisha tu ili turudi kwenye utaratibu, wakulima walime kwa furaha. Na imani hili nimelichukua, tutalifanyia kazi.
Na kwenye hii hoja ya tumbaku, kilio kilikuwa bei.
Naam. Ndio.
Bei imepanda, na si bei tu. Je, uzalishaji mabaro yamekuwa mengi sasa hivi?
Wakulima wanalima kulingana na uwezo wao. Hakuna mkulima tena anayepangiwa uzalishaji. Mkulima, wewe una uwezo wa kulima heka 40, lima. Tumbaku itanunuliwa. Makampuni yanazigombania. Sasa hii changamoto aliyoisema yenyewe tutaiweka sawa, tutaimaliza. Tutaongea na mwenyekiti wa KAKU, na kama liko nje ya uwezo wake nitamuona waziri. Kama liko nje ya uwezo wa waziri, na imani tutakaa na tuna kamati zetu za bunge, tutalijadili na kuliweka vizuri. Mwisho wa siku serikali ya Mama Samia inawasikiliza wananchi, inawasikiliza wapiga kura wake, ili mwisho wa siku lisituletee mtafaruku kwa wananchi wetu. Lazima kama kuna mahala pa kurekebisha, tutakarekebisha. Hakuna nchi inayojengwa kwa wakati mmoja ikakamilika. Hakuna madhaifu ambayo ndio tukamaliza kwa wakati mmoja, na hakuna matatizo ambayo ndio tukatatua kwa mwaka mmoja. Anahitaji kituo cha afya pale.
Okay.
Lakini pia wana zahanati nzuri. Nishafika pale, nimeshaiboresha. Tunachofanya pale ni kuiboresha ile zahanati. Tutaiboresha ile zahanati ili iweze kutoa huduma kama kituo cha afya, kwa sababu pia kuna hospitali ya mission pale ilikuwa imefungwa na yenyewe nimepambana imefunguliwa ya kanisa pale, na yenyewe itaendelea kuwahudumia wananchi wa Mpunze. Kwa hiyo na imani tutalifanyia kazi, kwa sababu huu ni sawa ni mkutano na wenyewe wa hadhara. Kwa sababu tunapokea maswali nayaandika.
Watakuwa 279.
Unajua tunapotengeneza jiografia ya maendeleo, mfano kidato cha 5 na 6, tunaangalia pia katikati ya eneo ili kutowasumbua watoto wa shule. Ukiangalia Mpunze ni kijiji cha mwanzo unapotoka Kahama. Lakini pale kuna wananchi unaenda Sabasabini, wale wa kutoka vijiji vya kati Burungwa watakuja pale na wa kutoka Mpunze wataenda pale. Lakini maeneo ya mahitaji yale madaraja tuendelea kuboresha. Mfano pale Kakebe madaraja mengi nimeyafumua pale Igunda pale. Yote yamejengwa upya yale kwa fedha nyingi za serikali. Yalikuwa yanabomoka.
No.
Kwa hiyo na daraja hilo lisema nimelikumbuka. Na yenyewe na imani ni sehemu ya kuliombea tulipate fedha ili uhitaji wa wananchi waende kutimiza. Wajue nina miaka 3. Wajue hilo. Nina miaka 3, wanipe muda, wataona mapinduzi.
Yeah.
La umeme, eneo la umeme nilikuwa na changamoto kubwa. Vijiji 112 Ushetu, 100 vina umeme, 12 vimeanza kuwashwa, 100 vimewashwa. Nimeanza vitongoji vya 15 vimeshapimwa. Nimeomba mradi mkuu wa umeme usiwe unakatika katika Ushetu. Nimepewa bilioni 11.5. Tunajenga mradi wa sola. Ukiondoka pale Ukune, Kayenze pale utaona fensi kubwa. Magari yamekuja juzi semi trailer ambazo hazijawahi kuonekana katika wilaya ya Kahama. Zimeshusha sola za kisasa. Tunatengeneza, tunazalisha sasa umeme Ushetu. Tunaupeleka pale Nyamilangano kwenye kituo cha bilioni 1.2. Unapozwa, unaingizwa kwenye mradi wa REA, unasambazwa Ushetu. Tutawaletea Kahama, tuwapelekea na Msalala ili waweze kuzalisha umeme usiwe unakatika katika.
Usiku kama mchana.
Ndio maana ya mkoa wa Kitanesco tunaenda kuvunja rekodi Ushetu.
Usiku kama mchana, Sheikh.
Kwa hiyo nilitaka niliongelee swala la umeme, nilitaka kusahau. Lakini kwenye swala la maji msijisahaulishe.
Hatuwezi kujisahaulisha.
Tuna bilioni 44. Mkandarasi yuko site. Tunaanza na kata 11, vijiji 54, tunaenda awamu inayokuja wanipe muda nikamalizie kata zote 9 zilizobaki na vijiji vingine 100, vijiji vingine 60. Tutakuwa tumemaliza wananchi kunywa maji ya Ziwa Victoria. Ni waombe wakulima wa tumbaku, vuteni maji ya Mwanza. Wafugaji wanaenda kutengenezewa mbauti, haina haja ya kutafuta malisho. Kwa hiyo pale pale unavuta maji yako, unanywesha ng'ombe, unavuta maji yako, unasia mabedi pale nyumbani. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa Ushetu tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimerudi bungeni, naenda kumfanya mikutano. Lengo langu ninapomaliza miaka yangu mitatu na miezi kadhaa ya kuelekea uchaguzi, nitakuwa na mikutano 300 na kitu. Ili kuhakikisha kwamba tunafika maeneo ambayo hatujafika, tukawasikilize wananchi, tukatatue kero zao.
Okay.
Unajua wananchi unaweza ukapelekea barabara, ukajenga, ukapeleka maji, ukapeleka umeme, lakini usipotatua kero zinazowatoa machozi bado hujawasaidia. Naendelea kutatua kero za wananchi zinazowasumbua na kuwaumiza katika jimbo la Ushetu.
Okay.
Mkandarasi yuko site, jana alikuwa anatembezwa mkandarasi anayejenga daraja la namba 9 pale Uloa, anajenga barabara ya kutoka Bugomba B kwenda Ulewe, ndo anayejenga barabara ya kutoka Itega Bugomba A kwenda Itega. Ndani ya wiki hii mtaona magreda yako kwenu pale, yapokeeni, wapeni ushirikiano wa kandarasi. Vijana tumewatazama kwa kiwango kikubwa. Tuna mikopo ya 10% ilikuwa inaanza miaka 18 inaishia miaka 35. Nimeomba bungeni, nimemwomba waziri mkuu, nimeiomba serikali. Na bahati nzuri serikali yetu sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, imesikia kilio, imeongeza miaka kuanzia miaka 18 hadi miaka 45 unaruhusiwa kuomba fedha katika halmashauri. Halmashauri ya Ushetu kwa dada yangu Hadija Kabojela, mkurugenzi mwenye kiwango, katenga bilioni 1 na milioni 50 zipo mezani.
Naam.
Vijana wanakaribishwa waje waombe kujiunga watano, miaka 18 hadi 45, njooni waombe fedha, wajenge viwanda, waende kuwekeza kwenye kilimo. Mikopo haina riba. Wanakaribishwa walemavu, wanakaribishwa akina mama. Sasa hivi tayari tuna viwanda viwili vya akina mama wajasiriamali. Ukienda pale Mpunze milioni 100 kilizinduliwa na Mwenge. Wana kiwanda kizuri cha mpunga. Mpunga wa Ushetu ni mzuri, unalaza. Lakini pia ukienda pale Uyogo kiwanda cha milioni 150 kina grade mpunga vizuri kabisa. Wakina mama walipewa na halmashauri. Kwenye bodaboda vijana wengi tumewapa zaidi ya milioni 500. Tumeenda kwenye bodaboda, vijana wanaendesha pikipiki. Wako pale vijana Uloa washamaliza mkopo, wamerudisha, wamenunua tu, wamenunua mahindi, wamenunua mpunga, wamezalisha kwa kiwango. Leo wanafanya biashara zao. Kwa hiyo niendelee kuomba vijana wanapopewa fedha wakajenge uchumi, wakatengeneze matumizi, wakabane matumizi, walinde uchumi wa familia zao. Tunahitaji kuwa na matajiri mabilionea kutoka kwa vijana wadogo wadogo ambao tunawanyanyua. Kwa hiyo ni vijana tumewekeza vizuri vya kutosha.
BBT imewafikia kwa kiasi gani?
Imewafikia Nina heka 1000 ziko pale. Nimezindua juzi. Ndio maana kwamba nimshukuru meneja ameniongeza muda. Nimezalisha pale heka 1000.
Ziko Kisuke hapo.
Mnakaribishwa, ziko Kisuke. Hata nyinyi mnakaribishwa tuwagawie pale mlime pamba, mbegu bure, madawa bure, kulimiwa trekta ziko pale. Unachangia mafuta 35,000, unalimiwa shamba lako pale. Wataalamu wamekuja pale, wataalamu wa shamba wako pale wanakuelekeza namna ya kupanda mbolea, namna ya uwekaji wa mbolea, na mbolea itakuja pale. Kwa hiyo nawaomba wananchi pale, tuna hekari 1000 zinagawiwa pale. Ukiona kwako Igwa Manoni huna shamba, njoo tukupe shamba la pamba. Ukiwa pale Ulowa huna shamba, uhitaji kulima tumbaku, njoo pale tukugawie shamba la pamba. Ukiwa pale Mapamba, ukiwa Chona, ukiwa Chambo, karibu pale BBT kwa pale Ushetu. Lakini pia tumepewa maeneo ya umwagiliaji, maeneo makubwa, hekta za kutosha zinaenda kujengwa Chambo pale kijiji cha Nimbo, pale Burungwa tunaenda kujenga, na pale pale Kisuke tunaenda kuongeza eneo la umwagiliaji. Tumepewa zaidi ya bilioni 5 na Mheshimiwa Rais za umwagiliaji Ushetu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wote, vijana tumewakumbuka katika maeneo yote.
Hatulimi siku hizi kwa jembe. Vijana wana matrekta.
Tunapewa trekta, lakini pia tunapewa pawatila 50 kwa ajili ya kulima mle mbugani. Lakini pia tuna baskeli 40 naenda kuwagawia vijana waliolima kwa waliozalisha kwa ubora katika mazao mbalimbali katika Ushetu. Ziko pale baskeli mpya 40 tunaenda kuwagawia. Ndio maana nawaambia Ushetu kumenoga, Ushetu kumependeza, Ushetu kuna utalii.
Juma Diwani, kuna swala la msingi uliuliza kuhusiana na vijana.
Lakini la mwisho msisahau, tuna maliasili Ushetu.
Naam. Ndio.
Tuna mapori yetu yameshushwa hadhi na Mheshimiwa Rais. Ilikuwa National Park, ilikuwa hakuna kuingia porini. Nimeenda kupambana kuyaomba Mheshimiwa Rais, haya maeneo, haya mapori hayana watalii, hayana wanyama, hayana vivutio, yapeleke wananchi yakaendelee kuwahudumia. Sio kuyapeleka kuyakabidhi. No. Uombe kibali, yameshushwa hadhi, yamepunguzwa ile sheria. Kwa hiyo sasa hivi anasimamiwa na TFS. Kwa hiyo hifadhi Inaitwa hifadhi ya msitu wa Kigosi, lakini tuna Ubagwe, Usumbwa Forest Reserve, zote zile ziko pale.
Hifadhi Kigosi.
Ndio.
Unaomba, una mizinga, peleka mizinga yako. Kavune asali. Kuna samaki mle, mito imo mle, kavue samaki kwa kibali cha TFS. Lakini kuna madini, nenda kaombe kibali, nenda kafanye utafiti, chimba madini vijana, Jengeni uchumi wa mwisho. Nina vijana walioongoza katika mkoa wa Shinyanga upande wa UMITASHUMITA na upande wa shule za sekondari. Ushetu tumekuwa wa kwanza kimkoa. Lakini pia tumetoa vijana watatu kwenda kwenye timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 wako Tanga.
Hongereni sana.
Lakini nimetoa golikipa bora kutoka Ubagwe Salawi, yuko Mwanza pale, Alliance ya Mwanza.
Hongereni sana.
Kijana anadaka mpira, yuko kijana mdogo wa darasa la 7. Yuko pale anaenda kusomeshwa mpaka form 1, amepelekwa Uganda. Kwa hiyo naendelea kutoa vijana. Nimetoa mkimbiza upepo kutoka Ushetu, anayekimbiza ameenda anasoma kwenye shule ya Filbert Bayi, ameenda nje, ameenda Uturuki. Kwa hiyo Ushetu nimepamba moto.
Hongera sana.
Nimesambaza michezo, mipira, jezi katika kila kijiji na kila diwani amegawa anavyotaka yeye na vijana wanavaa nyumbani. Kwa hiyo sina mashaka.
Ndio.
Kwa hiyo karibu kwa swali lako. Nimeona nijihami mapema.
Umetaka ujami umalize kila kitu.
Yeah.
Chimi, tuanzie naye hapo hapo.
Yes, kwanza hongera sana kwa niaba ya wanamichezo.
Nakushukuru sana.
Maswali sio mengi, ni machache sana, ila tu ni pongezi kubwa kwako kwa namna ambavyo umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya michezo.
Karibu sana.
Jana tulipata nafasi ya kusikiliza wadau mbalimbali, leo pia tutakuwa nao kwenda kwenye vijio vyao kule Ushetu kwa namna ambavyo umefanya kazi nzuri kubwa kuhakikisha kwamba una support michezo. Umetaja vijana kadhaa, lakini hatukujua ulifanya mashindano ya Cherehani Cup ambapo hilo ndo lilikuwa linaulizwa sana.
Cherehani Cup. Na vijana walipatikana, wengine wamepanda cheo, wamechukuliwa na timu zingine.
Yes, yeah. Yes, ikiwemo kuna vijana kutoka Chambo wameenda Singida Black Stars, lakini kuna vijana wameenda Coastal Union na maeneo mengine. Swali ambalo ndo linaanzia hapo kwamba tulipata maoni ya wadau wengi wanasema msimu huu au mwaka huu hawakuiona Cherehani Cup, lakini msimu uliopita Cherehani Cup ilikuwa ni kama fursa kwa wana Ushetu, kwa sababu Ushetu kulikuwa hakuna mashindano ambayo yanawafanya vijana waonekane, na bahati nzuri ilikuwa ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wanaotoka ndani ya Ushetu peke yake. Kuna mpango labda wowote ambao pengine mwakani mapema?
Mwaka huu lazima niwaambie wananchi wangu wa Ushetu. Nilipofanya mikutano, nimefanya mikutano pale Chona, nikafanya Nhimbo, nikafanya Iponyangholo, nikafanya Idetemya, nimeenda Igwamanoni, nimezunguka maeneo yale nikakuta changamoto kubwa, wananchi wamejenga zahanati nyingi zimeingia kwenye renta, zimeshindwa kupauliwa. Niliamua kuchukua lile fungu ambalo nalitumia kwenye Cherehani Cup, nimeenda kununua bati, nimeenda kununua mbao, nimepaua zahanati ya Igwamana, ya Chambo, ya Chona imepauliwa tayari.
Naam.
Nahitaji tu kiasi fulani ifanywe finishing tupeleke nesi. Naenda kupaua zahanati ya Iponyangholo, naenda kupaua zahanati ya Kalama ina miaka mingi, naenda kupaua zahanati ya Kawekunerera, naenda kumalizia zahanati ya Nyawishi, naenda kumalizia zahanati ya Mwamanyiri, zahanati ya Masumbwe pale Nyankende, na zahanati ya Iramba ya Panasole Mwadui pale Igwamanoni, na zahanati ya Bugomba A. Yaani maeneo ya zahanati yale ni zahanati ambazo zilikuwa zimefika hatua nzuri ya wananchi. Na pale Hongwa nimepeleka zile fedha.
Yeah.
Kwa hiyo niliamua kuchukua lile fungu badala ya kwenda kwenye mchezo mwaka huu, nikamalizie ahadi za kimkakati nilizokuwa nimewaahidi wananchi tunapoelekea kwenye chaguzi hizi nizikamilishe.
Yes.
Ili nisikutane na swali kwamba zahanati yetu vipi. Zahanati zitakazobaki zitakuwa nje ya uwezo wangu, watanipa muda tena. Kwa sababu nimewaambia miaka mitatu nimefanya kwa uwezo wangu, nimefanya kwa nguvu zangu, nimeomba kwa Mheshimiwa Rais, nimepiga magoti kwa mawaziri. Kwa hiyo niendelee kupambana. Mwakani sasa tunaanza na ile Cherehani Cup kwa kiwango ambacho watu watashangaa.
Naam.
Kwa sababu nitashirikisha timu za Ushetu, lakini nitashirikisha timu za maeneo mengine, ili mwisho wa siku tuwe na timu bora. Lakini pia tutaomba Yanga, veterani wa Yanga na Simba, tutawaleta Ushetu ili kushindana na timu itakayokuwa bingwa wa Cherehani Cup, washindane na wale watu. Mwisho wa siku tuwape zawadi nayo iliyo nono.
Okay.
Okay.
Ukiachilia mbali hilo, mimi najaribu tu kudodosa machache ambayo of course watu wanazungumza. Wanasema umefanya kazi kubwa sana kama ulivyosema, umehakikisha kwamba Ushetu sasa kila sehemu wanafanya mazoezi masika na kiangazi. Na licha ya kwamba wanafanya kazi zao, lakini wanapata muda wa kuhusika na michezo. Changamoto kubwa wanadai kilichobaki walau wapate uwanja, hata kama utakuwa ni standard ya level ya kati itakuwa ni bora sana. Lakini mara ya mwisho tuliwahi kuzungumza ukasema moja ya ndoto zako ni kuhakikisha kwamba Ushetu kunakuwa na uwanja mzuri wa kisasa ambao utatumika kwa ajili ya timu ambayo itakuwa inafanya vizuri kutoka halmashauri ya Ushetu.
Mara ya kwanza tulikuwa tunapambana kupata eneo, lakini eneo lile lilikuwa linahitaji fidia, na ndo kazi anayoifanya sasa mkurugenzi kupitia baraza lake la madiwani. Kwa hiyo tunachoenda kufanya baada ya fidia ni kwenda kulikatia hati ile eneo, Na tuacho hiyo haichukui muda mrefu. Tunachofanya kingine ni kuingiza bajeti kwenye baraza la madiwani. Kwa sasa tuingize bajeti ya ujenzi wa uwanja ambao tutaweka nyasi bandia, lakini pia tutashirikiana na viongozi wetu wa vyama vya ushirika, kila mmoja angalau achangie kwa kiwango chake, kwa sababu maendeleo ni hatua. Lakini pia tunaposhikamana na umoja wetu ndio tunapotengeneza mapinduzi makubwa ya maendeleo. Kwa hiyo nina uhakika nikiwa mbunge Cherehani tutaenda kuvunja rekodi. Kama tumevunja rekodi, tumfupa ulioshindikana wa kuyaleta maji ya Mwanza Ushetu tumefanya. Umeme tumefanya wa kiwango kingine. Maboma yaliyoshindikana tumefanya. Barabara na madaraja yaliyoshindikana tumemaliza. Nyumba za watumishi tunaenda kujenga. Uwanja tutashindwa kwa sababu eneo tumelipata, fidia inafanyika, kwa hiyo tunaenda kumaliza na eneo hilo.
La mwisho, swala la mwisho kabisa. Wewe ni mdau wa michezo, umekuwa ukisupport sio Ushetu peke yake lakini pia hata Kahama mjini. Mashindano yetu ya mwisho wewe ulikuwa mdhamini na vilabu vilifurahia sana kupata jezi safi kabisa, jezi original kabisa paka na waamuzi. Unahisi tunakwama wapi kwenye mji wetu wa Kahama? Kwa sababu unafuatilia, unafika viwanjani, unaona hatuna timu ya ligi daraja la kwanza wala daraja la pili au wala kupata timu ya ligi kuu. Unadhani tunafeli wapi na ungependa kushauri nini? Hili ni swali la mwisho.
Mimi sisemi Mimi sisemi tumefeli, hatujafeli.
Japo Yanga ni bingwa.
Kama unavyojua hatua jiji la Mwanza umeliona. Lilikuwa na timu ya daraja la kwanza inaitwa Pamba, ilifanya vizuri ikawa bingwa, lakini baadaye ikaondoka katika mfumo. Sasa imerudi tena. Mshikamano, tunahitaji tu tushikamane. Tushikamane ili katika wilaya yetu ya Kahama na majimbo yetu matatu tushirikiane na wakurugenzi wenzetu, tuna mkuu wa wilaya bingwa na wadau na wafanyabiashara. Na hatua na nyinyi Gold FM kama wadau wetu, tupambaneni kwa pamoja, tuunganishe nguvu. Tutapata timu bora, tutaipandisha ligi, tutapata uwanja bora, tutakuwa na vijana wetu watafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kufeli hatujafeli, lakini tuongeze nguvu. Tulijikwaa tukaanguka. Tulikuwa na Kahama United ikadondoka. Sasa tunyanyuke, tukimbie zaidi, tupandishe ligi ya timu katika wilaya yetu ya Kahama.